Leo tupo kwenye reception ya Dulla Makabila. Bahati nzuri tumekutana na wawili wapenda nao hapa. Niko na Anko Zumo pamoja na Habiba Zuma. Habari gani?
Safi hali.
Nzuri, za kwako?
Safi.
How do you feel kuwepo hapa siku ya leo? Natamani kujua.
Yeah, I'm feel well, very well, very well. Yeah. Alafu Kiingereza usiniulize sana kwa sababu mimi naongea Kiingereza changu mimi cha ndani. Cha ndani.
Kwanza niwapeni sifa, mmependeza sana. Hongereni kwanza. Nani ambaye amehusika kwenye mavazi yenu kuanzia wewe mama na baba hapa, labda nani ambaye amehusika kwenye vazi lenu siku ya leo?
Hapa kila mmoja amevishwa na mtu wake. Mimi nimevishwa na Munira Classic, huyu amevishwa na Danford. Yeah.
Hongereni sana. Na moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Mai kupata tuzo. Nyinyi kama wazazi wake mna lipi la kulizungumza?
Yeah, tumefurahi tu kwa mwanetu kupata tuzo kwa muda mfupi naweza kusema, kwa sababu wapo wengine fanya kazi muda mrefu sana kwa kupata tuzo baadaye, ama wengine huenda kawa hawajapata kabisa, lakini kwa yeye muda mfupi amepata, tunashukuru, na umri wake bado mdogo, tunashukuru kwa hilo na tumefurahi.
Unahisi labda kuweka wazi mtoto akiwa bado mdogo, kumweka wazi labda kwa jamii ni kitu sahihi? I mean, ukilinganisha sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kwamba mtoto ukimpa ule uhuru wa kuwa na kwenye mitandao ya kijamii anakuwa pengine anaendesha tofauti. Labda unahisi hii ni sahihi kwa mzazi kumpa mtoto access kwenye mitandao ya kijamii akiwa bado mdogo?
Tunachofanya kwa Mai sisi waga tunamwandaa tu kwamba baadaye labda aje kuwa nani. Yaani unajua katika maisha yetu lazima njia zile za vipato zitengenezwe mapema, ikiwemo elimu na vitu vingine. Kwa hiyo sasa katika upande wa sanaa tukaona kwa tunakuwa tunamuendeleza, lakini yeye bado hajaanza kujihusisha kwa lolote kuhusiana na mitandao ama jambo lolote kutokana na umri wake. Kwa hiyo kila kitu ambacho cha Mai tunakiendesha sisi.
Akaunti yake inaongozwa na nani?
Mimi babake.
Kwani sio mama? Na wakati ule ni msichana, labda anaweza akafahamu vitu vingi sana kwa mwanae.
Mamake kwa upande wa akaunti ana vitu vingi, ana akaunti nyingi nyingi. Kuna akaunti zingine mnaweza mkaziona tu, lakini za kwake yeye. Ana akaunti si za magrupu ya vikoba, sijui mashule, sijui manini, yani simu yake yeye mpaka anapata moto. Kwa hiyo mimi katika kumsaidia ndo nikachukua ile akaunti ya Mai. Lakini mama mtu anakuwa na nani nyingi sana yani. Ana akaunti kama huyu akaunti yake kama sao 5 6. Si udaku nini, udaku maudaku udaku yale. Unaweza kujua udaku kumbe ya Baba Zumo.
Habiba pamoja na Anko Zumo mnafanya kazi za uchekeshaji pamoja, right?
Yeah, pamoja.
Lakini pia tunaona wewe umechaguliwa kuigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali.
Yeah.
Kwa nini wewe peke yako na wakati mama naye ni mwigizaji?
Sisi katika Jua Kali ile Lamata Village Entertainment yote tupo. Isipokuwa tutakuwa kwa awamu awamu. Tayari Habiba yeye anapiga kazi zingine kupitia hiyo hiyo Lamata Village. Tofauti kwa sababu alianza Mai kwenye kapuni. Mimi sikuwepo na mamake kuwepo. Mimi kwenye Jua Kali. Yajayo yanafurahisha, mama mtu naye yumo. Kwa hiyo ni mpangilio tu wa kazi na director mwenyewe anavyotaka iwe.
Ukaribu wenu na Habiba Mtingita upoje?
Kitu gani?
Ukaribu wenu na Habiba Mtingita.
Tabu.
Tabu Mtingita, yes, Tabu Mtingita.
Ni ukaribu mzuri wa kifamilia, tuko kifamilia zaidi na kazi zaidi. Yeah.
Juzi kati hapa tuliona amepost kwamba ameachana na boyfriend wake, ama tunaweza tukasema mchumba wake, kwa sababu tayari ashavalishana pete. Sasa nyinyi mkahusika pale kucomment, labda mnaonekana kwamba mmeshiriki kwenye kuitembeza ile kiki ya Tabu, inasemekana kwamba hawajaachana. Mna lipi la kulizungumzia?
Kwanza hakuna neno ambalo walosema kwamba wao wameachana hata moja. Wamesema tu kwamba maumivu na nini na nini. Sasa unajua tena Watanzania, unajua hii inaonyesha jinsi gani wabongo tunapokuwa tunaacha kazi zetu za kufanya, tunaanza kuwafuatilia watu kwa sababu wao wameandika tu maumivu. Maumivu haya yule mwigizaji, maumivu ajue hii movie, tamthilia, pale kuna Alex Guitar, wimbo. Mtu akisikia tu maumivu basi mmeachana. Lakini neno hakuna neno hata moja tumeachana, hakuna. Labda kutokana hata mmoja kamponda mwenzie ama kamsagia hivi, hakuna. Kwa hiyo walikuwa wanaposti maneno, maneno maumivu, maneno maumivu. Mara nyingi sana tunatakiwa tukiona vitu vile inabidi tutumie akili nyingi sana katika kuyatafakari yale maneno. Ya, kwa hiyo hakukuwa na chochote, ni maandalizi ya nyimbo. Unajua tena siku hizi maandalizi ya nyimbo yanakuwa kuna mambo mengi. Huyu hivi. Kwa tunapoelekea naweza kusikia mtu katembea na mkwewe, kumbe wimbo unataka uje. Basi limradi tu ndugu yangu. Yeah.
Sawa, nirudi kwako Habiba, wewe kama mama kuona mwanao anafika level fulani, unajisikiaje?
Kwa mzazi yoyote lazima ujisikie raha, ujisikie faraja. Kwa hata mimi vile vile najisikia raha, najisikia vizuri na Natarajia azidi kusonga mbele na mafanikio zaidi. Yeah.
Lakini pia niweze kuuliza kitu kidogo kuhusiana na kale katoto kadogo ambacho ni mwaneno. Nani tena jina limenitoka jamani?
Mai.
Mai, yes. Ratiba zake za shule na uigizaji mnaweza kuzipangilia?
Shule za shule na nafanya shule kama kawaida na uigizaji nafanya uigizaji kama kawaida, wala la huku wala halingii huku wala la huku halingii huku. Ratiba zipo vizuri tu.
Ushikaji wenu na Dulla Makabila upoje?
Ni ndugu sasa, manake katika maisha tumeshirikiana mambo mengi sana. Mengi sana na tunaendelea kushirikiana na tunafurahi kufahamiana naye. Tupo katika muda mrefu sana na yani tunashukuru kwa ufupi. Yeah.
Mna lipi la kumwambia siku ya leo kutokana na hili ambalo amelifanya na hatua ambayo ameipiga? Tuanze na wewe.
Ya kumwambia mengi, na sisi tupo kama familia tunaonana, tunaambiana huko nyumbani, lakini kwa siku ya leo nimpongeze tu kwa kufikia hatua hii, ama kwa sisi ndugu zake kutufikisha hapa kwa ajili ya kufanya jambo la kheri la ndoa. Yeah.
Lakini pia cha mwisho cha kuongezea, wanasema tasnia ya uchekeshaji Tanzania haina hela, labda kwa upande wenu mna lipi la kulizungumzia?
Ilikuwa zamani, lakini sasa hivi kidogo vitu viko tofauti. Utandawazi, watu wanapenda kucheka, watu wanapenda kufurahi. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya YouTube, kulikuwa hamna mambo sio ya ubalozi, sio nini. Umeona eh? Yaani hivyo. Lakini sasa hivi nitakuza account yangu ya Instagram, nitapata matangazo, nitapata hela. Nitacheza clip zangu, nitapost YouTube, utapata pesa. Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia, unapata ubalozi, unafanya kazi, unapata pesa. Kwa hiyo ilikuwa, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi tunafanya kazi na sanaa, uchekeshaji ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Na hela ipo.
Natamani kujua changamoto kubwa sana ambayo mnakutana nayo wakati wa kuigiza, baba, mama na mtoto.
Sisi kwetu hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, lakini sisi changamoto zetu ni labda kama sehemu ambayo tumeitarajia kushuti tukakatazwa na mwenyewe akawa amekataa, ama ikatokea mmerekodi kitu kamera imeharibika, ama ikatokea labda vitu vimefutika, ni hivyo. Lakini hatujapata ile changamoto ya kusema labda tumezuiliwa jambo kubwa ama tumekatazwa. Hapana, changamoto ni ndogo ndogo kusema kweli, kiasi kwamba za kawaida zinatokea kila sehemu.
Imeshawahi kutokea labda siku ukakutana na changamoto ukatamani kuacha kazi yako siku yoyote ile?
Ishawahi.
Kwako,
Ishawahi.
Tumeshawahi kukutana na changamoto hiyo, lakini ndo changamoto na ndo mafunzo vile vile tunaendelea kujifunza kwa sababu unapoingia sehemu wewe ni mgeni. Umeona? Kuna vitu vingi unakuwa huvijui. Wewe unafanya tu unajua kwamba nafanya naamua mwenyewe, lakini kumbe kuna vitu vile vifuate, vigezo na masharti. Kama hii tasnia yetu ya Bongo kuna bodi ya filamu, utakuwa upeleke kazi zako zikaguliwe. Kwa hiyo unapoenda kinyume lazima utaadabishwa au lazima utaonywa. Kwa hiyo vitu vilitukuta tukaona mbona imekuwa issue kubwa sasa imekuwaje? Tukawa tunatamani kwamba tukaanza kukata tamaa. Lakini walituita wakasema hapana, hii ni kawaida, nyinyi ni wageni. Ndio maana hamfahamu hii. Lakini kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki na hiki. Basi mpaka leo tukaelewa na tunafanya kazi na hizo changamoto zimeshaisha, tumeshajifunza. Yeah.
Kwenye kazi zenu au labda kwenye maisha ya kawaida, Habiba, ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa Anko Zumo?
Ninachokipenda? Napenda tu upendo wake, uaminifu, hicho ndio vitu vikubwa ambavyo mimi navipenda. Yeah. Sababu ukipata labda mwanamume mwingine, saizi tayari ameshakuwa star, jina kubwa, basi DM zimejaa huko nakwambia hali mbilinge mbilinge, mara hayupo, mara hayupo, mara kakutwa huku, kakutwa kule, lakini hajatoboa, havai cheni, hapaki wanasema kitambala, hawa nini, kitauro sijui, hatumii. Kwa good, mwanaume mzuri.
Kuna kitu ambacho
Anapaka kidogo rosheni yangu kidogo ili ang'ae.
Kuna kitu ambacho watu wanasemaga kwamba kuna baadhi ya watu wakitoka, mwanaume akitoka mwanamke anatamani kumfuata kwa nyuma, labda unalinda mali yako. Kwa upande wako wewe ipoje?
Kwamba
Yaani mwanaume akitoka wewe unafuata kwa nyuma, unalinda mali yako. Hii kwako labda ipoje?
ai, mali inalindwa kweli? Hapana. Mali ipo, mali ya kulindwa. Lakini sio mwanamume ambaye umekutana ukubwani. Kila mtu alikuwa kivyake na maadili yake huwezi kumlinda.
Yaani kila mmoja anajilinda mwenyewe kutokana na maisha ambayo amelelewa na anayotaka kuishi. Kila mtu anachagua jinsi ya kuishi.
Ni kweli, na kikubwa ambacho ninachoshangaa mimi ni kwamba nikienda mikoani na kuwa sina hamu ya mwanamke mpaka nirudi Dar.
Kweli?
Sasa sijui kaeka mitego aina gani. Yaani mimi nimesafiri sana hii mara kama ya tano na juzi nimeenda Iringa. Mademu kibao kule Iringa nini? Na niliwaposti wale wote. Lakini nashangaa sijisikii kuwa nao, lakini kufika Dar tu vibe kama lote. Sasa ndio maana hana wasiwasi wewe.
Kuna nini umeweka?
Hmm?
Kuna nini umemwekea bwana mkubwa?
Aka, hakuna kitu chochote, ni mapenzi tu, mahaba, ehe, hakuna kitu.
Asanteni sana kwa muda wenu.
Aya, asante.
Shukrani, shukrani.
Endeleeni kuenjoy.
Haya haya.